Nchini TAMWA kimesisitiza swala zima la ndoa za utotoni na ukeketaji kuwa miongoni mwa ajenda za wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Akizungumza na wahariri na mameneja wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa TAMWA Debora Mwenda amesema katika kipindi hiki cha uchaguzi ahadi na mengi yataelezwa kuhusu kuboresha maisha ya Watanzania, lakini masuala ya ndoa za utotoni na ukeketaji mara nyingi husahaulika. Tupate taarifa zaidi.
Amesema wakati umefika kwa waandishi wa habari kutumia kalamu zao kuhakikisha masuala hayo yanapewa uzito kama masuala mengine, kwani takwimu zinaonyesha zaidi ya wanawake na wasichana milioni 3 kwa mwaka hufanyiwa vitendo vya ukeketaji ambavyo madhara yake ni makubwa kimwili na kiakili. Kuhusu ndoa za utotoni, Mama Debora amesema vyombo vya habari vina wajibu wa kushirikiana na taasisi, wananchi na viongozi wa serikali katika kuondoa suala hili alilosema linapunguza nguvu kazi ya nchi pamoja na kuongeza umasikini. Ameitaja mikoa inayoongoza kwa ndoa za utotoni na ukeketaji kuwa ni Manyara kwa asilimia 70, Dodoma asilimia 63.8 na Arusha asilimia 58.6. Baada ya majadiliano hayo, nao wahariri na mameneja wa vyombo vya habari walishauri TAMWA kushirikiana na vyombo hivyo katika kupaza sauti sambamba na kutangaza maeneo yaliyokithiri ili jamii iyatambue, kuwa na mijadala itakayozungumzia masuala hayo sambamba na kuwawezesha mangariba ili waachane na kazi hiyo ya kikatili.